Oh, haleluya. Na wewe mnyunyizi wangu, wangu, ona, oh, nakupenda Baba. Haleluya. Na wewe mnyunyizi wangu, wangu, ona. Mwambie Bwana nakupenda, wewe ni mnyunyizi wangu kila wakati, kila dakika, kila saa. Wewe ni mnyunyizi wangu mahali ambapo nimechoka kabisa, mahali ambapo nimekata tamaa kabisa. O raba shanta raba koria masaya, wewe ni mnyunyizi wangu kila wakati. Wakati wa ukame, e Bwana, wewe unaninyunyizia maji ya uhai, unaninyunyizia maji ya uzima, unaninyunyizia maji ya kibali. Razogada ya mahanta, fungua kinywa chako mwambie Bwana, wewe ni mnyunyizi wangu. Razogada ya bahaya shanta rabakoria masaya razogatia mahantere bashanta. Baba, wewe ni mnyunyizi wangu kwenye ndoa yangu, wewe ni mnyunyizi wangu kwenye huduma yangu, wewe ni mnyunyizi wangu kila wakati. Oria baba baba shenta rabakaya, mruhusu Mungu akujaze nyakati hizi. Mwambie Bwana, wewe ni mnyunyizi wangu. Raba baba shanta rakasaya razogadaya mahantere baba shando rapokoria masaka ya bahanta rapokoria maseketa ya bakaya oria mashanda rababa seketa ya bakoria oragada ya mahanta rabakoria oragada ya mahanta rabashanta. Sina Mungu mwingine zaidi yako Baba, sina Mungu mwingine wa kumwabudu ni wewe, sina baba mwingine wa kumshukia ni wewe, sina Mungu mwingine wa kumsujudia ni wewe. Orababa sikata ya mahanta shanta rababa katorobosia rokotakata ya bahanta rabashanda ropokoria masakata ya makoria shenta rabakoria masaka ya mahando rozogada ya mahantere bashando. Oh, fungua kinywa chako mwambie Bwana, wewe ni mnyunyizi wangu kila wakati, kila dakika, kila sekunde, kila lisaa. Wewe ni mnyunyizi wangu e Bwana, wewe ni rafiki wa kweli e Bwana, wewe ni jemedali wangu e Bwana. Orabasakata ya mahanta, wewe ni mwamba wangu kila wakati, wewe peke yako unatosha e Bwana. Oh Yesu, watoto wako tuko hapa siku ya leo, tunaomba usitupite Mfalme, tunaomba usitupungukie Baba, wewe ni mnyunyizi wangu, ninaomba unijaze Baba.
Neema yako, bila nguvu zako sisi hatuwezi chochote. Baba, tunakuja mbele za uso wako, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha uzima, tunasema asante Bwana kwa neema yako na fadhili zako katika jina lako takatifu Mungu Mfalme. Asante Jehova, asante Mungu wa rehema. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mfalme. Hori ya Masaya Baba.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, mioyo yetu inaaja na wewe siku ya leo. Ndiyo Bwana, tunatamani useme kitu siku ya leo.
Nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu ona rababashanda bakaya. Nakupenda Bwana, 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 nakupenda. Ndiyo Bwana, nakupenda. Mnyunyizi wangu ona kupenda, nakupenda sana Bwana, nakupenda. Mnyunyizi wangu Yesu, ona kupenda. Tunakupenda Yesu, ndio maana leo tuko hapa e Bwana, ni kwa ajili yako tu Mfalme. Oh, tunakupenda Bwana, wewe mnyunyizi wangu wakati wa ukame. Nakupenda Yesu.
Mwambie Bwana nakupenda, mfalme wa amani.
Rababashanda bakaya rabakaterebosha.
Ninakupenda e Bwana, nakupenda e Bwana, e mfalme wa amani, e Mwokozi. Ninakupenda e Bwana, nakupenda e Bwana.
Ndiyo Bwana, ninakupenda sana Yesu, nakupenda, nakupenda sana.
Mwambie Bwana nakupenda, e Bwana nakupenda. Igeuze kuwa ombi, igeuze kuwa shukrani, igeuze kuwa sadaka yako.
Rababashata rabakoria masaya rabababaseketa ya makoria masia.
Mwambie Bwana, pokea pendo langu, pokea sifa na utukufu.
Bwana, pokea sifa. Oh rabashando, ninakupenda Yesu, ninakupenda sana, ninakupenda Mfalme.
Ninakupenda maishani mwangu, nakupenda katika familia yangu, ninakupenda katika huduma yangu, ninakupenda e Mfalme, ninakupenda e Bwana, ninakupenda e Bwana.
Oh Yesu, rabasheta.
Palm Church,
Madhabahu ya Mungu aliye hai.
mshangilie Bwana Yesu, mpigie makofi Bwana Yesu. Basi tuketi. Daniel 10 tutasoma kuanzia mstari ule wa 12 mpaka wa 13. Fungua kitabu cha Daniel 10, tutasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mkono yangu. Huo mstari wa 10. Mstari wa 12, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi ulinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru e mfalme wa amani. Asante kwa pendo lako, asante kwa ukuu wako, asante kwa kibali ulichoachia juu yetu, juu ya kila mmoja mahali hapa. Asante kwa madhabahu hii ambao Bwana umeinua na kuiweka katika ardhi hii, Bwana, katika mji huu, katika nchi hii. Baba, tunarudisha sifa na utukufu kwako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukawe pamoja nasi, ukafungue malango ya ufahamu, maarifa Na hekima pale tunapoenda kushiriki neno lako, ikawe ni mbegu na chakula imeao mema itakayotushibisha na hata kutoka hapa tukiwa tumeshiba katika neno lako. Ni katika Kristo Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yangu na maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na ibada katikati ya wiki ni sawasawa na vile ambavyo unaona kama taasisi yoyote, mfano TANESCO inapoenda kugawa umeme, sawa, inapotoka kutoka engo moja kwenda nyingine, kila maeneo unakuta kuna nini? Kuna nguzo, kuna transformer, si ndio? Maana yake ni kwamba nguvu ile ya umeme inakuwa na uwezo wa kwenda kwa kiwango fulani, alafu inapungua, inahitaji transformer kuweza kuifanyaje? Kuisukuma, kuiongezea nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Au unavyoona milingoti ya umeme, maanake ule waya una uwezo wa kutembea katika nguvu fulani, ikifika katika pointi fulani kama mita kadhaa, inabidi isimamishwe nini? Nguzo nyingine iweze kuipa nguvu waya uweze kuendelea kufanyaje? Kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio akili ya mwanadamu. Katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Unaposhiriki ibada mara kwa mara, hasa ibada za katikati ya wiki, zile baraka ulizozipokea katika siku za Jumapili, katika ibada ya Jumapili, zina tabia ile nguvu na mamlaka uliochukua, zina tabia ya kwenda kufanya kazi na kufanyaje? Na kufifia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ibada katikati ya wiki ni ibada ya kuhuishwa, kuwa recharged, kujazwa. Ni sawa na simu. Unapoijaza chaji ikafika 100 ukaendelea kuitumia, ile chaji inafanyaje? Inapungua. Sawa, eh? Inabidi uirudishe tena wapi? Kwenye chaji, uweze kuirecharge, uweze kuhuisha, kuipa upya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo siri ya ibada za katikati ya wiki, hasa ibada ya Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ulizozipokea na ile nguvu ya kuingia katika mapambano kuanzia Jumatatu, Jumanne, inapofika Jumatano, ile nguvu unakuwa umeshapambana, umeshapigana na adui, nguvu imefanyaje? Imepungua. Kwa hiyo unapokuja katika ibada unahuishwa, unapewa nguvu upya. Nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapohuishwa, ile nguvu utakayopokea siku ya leo inaenda kufanya kazi katika siku zilizobaki kwenye nini? Kwenye wiki. Wangapi wameelewa? Umeelewa umuhimu wa ibada katikati ya wiki, si ndio? Sasa ibada hii ya leo ni ibada ya kinabii, ibada ya mafunuo, ibada ya kufanyaje? Ya kufichua. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika kitabu cha Daniel ile 10 mstari wa 12 mpaka 13, tunaona ya kwamba Daniel alikuwa katika magoti uweponi, aliingia uweponi mwa nani? Uweponi mwa Mungu kwa siku 21. Manake aliingia katika maombi ya kufunga ya siku ngapi? 21. Na katika yale maombi tangu siku ya kwanza nafikiria kuomba, Biblia inatuambia tayari Bwana alikuwa ameshaachilia nini? Majibu ya maombi yale. Kwa hiyo ile siku ya kwanza anaingia magotini, tayari majibu, mbingu zishafunguka. Majibu ya maombi yake yalikuwa tayari yameshafanyaje? Yameshaachiliwa. Lakini tunaambiwa malaika yule ambaye alikuwa amebeba yale majibu yake, mfalme wa Uajemi alimzuia. Mfalme wa nani? Mfalme wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi ni wakuu wa anga, wanaitwa principalities kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Principalities. Kuna principalities, kuna powers, alafu kuna witches. Bwana Yesu asifiwe. Sasa principalities, mmoja wa principalities ni huyu mfalme wa Uajemi. Sawa? The prince of air. Mfalme wa nani? Wa Uajemi. Akawa amemkamata yule malaika na amemzuia.
Na mafunuo, pasipokuwa na uelewa, yeye Daniel akawa anaendelea kufanyaje? Kuomba katika siku zile zote 21. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa akiendelea kuomba, tunaambiwa kwamba Biblia inatuambia ilibidi malaika Mikaeli atoke aende akafanyaje? Akamsaidie yule malaika ambaye amebeba nini? Amebeba majibu ya Danieli. Na yule malaika akaweza kuchomoka pale, lakini baada ya kukamatwa katika ndani ya siku ngapi? 21. Na alipokuwa akikamatwa, malaika Mikaeli alipoenda kupambana ile vita, na ndipo Danieli alipokutana na nini? Na majibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akamweleza ile habari ya kwamba tangu siku ya kwanza umeanza maombi yako, majibu ya maombi yako yalikuwa tayari yameshafanyaje? Yameshaachiliwa. Lakini alipokuwa gizani, siri hiyo haikuwa imefichuka. Yeye bado alikuwa akitembea katika nguvu, katika ufahamu, katika maarifa, katika kutambua ya kwamba bado majibu yake hajafanyaje? Hajajibiwa. Na ndivyo ilivyo katika mfungo wetu katika nyakati hizi za sasa. Tangu siku ya kwanza tulipoingia katika maombi na kufunga siku 40, tayari majibu yetu yameshafanyaje? Yameshaachiliwa. Tayari majibu yetu yameshaachiliwa. Lakini kuna mfalme wa Uajemi ambaye yupo katika anga, principalities, wakuu wa anga, ambao wamekamata wale malaika waliotumwa kuja kuachia nini? Majibu yetu. Na wale leo Bwana ameshawafichua kupitia neno lake. Na kupitia maombi tunaenda kufanyaje? Kuomba. Tunaenda kuachilia wale malaika. Tunaenda kumwachilia malaika Mikaeli akapambane zile vita na majibu yetu apate kufanyaje? Kutufikia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Yohana 10:10. Biblia inatuambia mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa mwivi haji ila kufanyaje? Ila kufanyaje? Ila kuua, kuiba na kuharibu. Adui ana tabia ya kufanya kazi zake katika maficho. Ya kufanya kazi zake katika nini? Umeshawahi kumuona mwizi akikuibia? Eh? Kama umemwona ni mara chache sana. Lakini mwizi anatengeneza mazingira ya kufanyaje? Ya kujificha. Kwanza anatengeneza mazingira ya kujificha, ndivyo aweze kufanya tendo lake la nini? La uhalifu. Aweze kufanya nini? Tendo la uhalifu. Aweze kuiba, aweze kuua, aweze kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika yale mazingira ya vificho, Roho wa Bwana anatuambia leo anaenda kufichua. Mpigie Bwana Yesu makofi. Anaenda kufanyaje? Anaenda kufichua. Anaenda kufichua maficho yote ambayo adui ameweza kujificha na kuachilia uharibifu juu yako. Maficho yote ambayo adui ameweza kuyatengeneza na kufanyaje? Na kuachilia uharibifu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Maficho yote ambayo adui ameweza kutengeneza na kuachilia nini? Na kuachilia mauti juu yako. Yawezekana yale mauti ni katika biashara, katika afya, katika ndoa, katika eneo lolote. Lakini leo tunaambiwa kwamba nini? Bwana anaenda kuachilia, kufichua, anaenda kuangaza nuru katika giza ambalo shetani amekuwa akitumia kuweza kukuharibia, kuweza kuharibu utukufu wako, kuweza kuharibu njia zako, kuweza kuharibu kile ambacho unakienendea saizi katika majira na nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ametufunulia nini? Ametufunulia siri za mbingu. Ametufunulia, amefichua kupitia nini? Kupitia Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na akatupa mafunuo ya nyakati ambazo tunatembea sasa, ya nyakati tulizopo sasa, majira haya ni majira gani, na mbinu za nani, za adui ni zipi, na kutupa njia ile tupasayo kufanyaje, kuipita. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia lakini Mungu ametufunulia sisi. Sisi nani? Sisi wana wa kwake, sisi wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ametufunulia sisi wana wa ufalme kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata yale yaliyo katika maficho. Kwa namna ambavyo adui anajipanga na kutumia maficho, kutumia vichaka kwenda kuua, kuharibu na kuiba, ndivyo ilivyo Roho anavyofanyaje, anavyochunguza na kuona, kwa sababu hakuna ambacho kinajificha mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Kilicho katika maficho hufunuliwa katika nini? Katika nuru. Wangapi wanaelewa? Hufunuliwa katika nuru. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo. Roho anavichunguza na kujua. Kwa hiyo nyakati hizi ni nyakati za kuwa katika nini? Katika ulimwengu wa roho, kuishi rohoni, hasa majira haya ya mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majira haya ya mwisho wa mwaka ndiyo majira ambayo tunapata nini? Tunapata mafunuo, tunapatwa kutengwa kutoka katika uovu wa adui. Kwa hiyo tutaenda kuingia katika maombi, kwa dakika hizi chache zilizobaki, tunaenda kuingia katika maombi mazito ya kuweza kufichua yale yote ambayo adui, ambayo shetani ameweza kufanyaje? Ameweza kuachilia, ameweza kutuingiza katika uovu, ameweza kuachilia ajenda zake za kiovu. Chochote ambacho adui amekiweka mbele yetu, tunaenda kukiharibu, tunaenda kukiharibu na kukifunua kwa jina la Yesu.
Tukisoma katika Luka 12 mstari wa 2 unasema, lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Amina. Kuna vitu vingi lakini vimefichwa, wewe huvijui. Amina. Kutoka kwenye familia yenu, kutoka upande wa baba yako na mama yako. Kwa hiyo tutaenda kuomba wote kwa pamoja, tukamwambie Mungu akafichue chochote ambacho kimefichwa. Amina. Sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Umenipa neema na kibali kuwepo mahali hapa muda na wakati huu. Ninasema asante kwa sababu ninajua maombi yangu yote yamejibiwa. Ninasema asante kwa kuniweka siku ya leo, kwa kunipa afya njema, e Bwana. Baba, nakisogelea kiti chako cha rehema, unisamehe Unitakase kwa damu ya Yesu, ukanipokee siku ya leo, ukayakubali maombi yangu. Ee Mungu wa madhabahu hii, ninakuomba ukafichue chochote ambacho kimefichwa nyuma ya pazia, ambacho mimi sikijui, ambacho kinanitesa miaka mingi. Ee Bwana, ninakuomba ufichue leo. Piga makofi yako, mwambie Baba fichua. Peleka moto kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Mwambie Mungu, nimechoka kutembea katika magonjwa, nimechoka kutembea katika laana. Mwambie Bwana, ninakuomba ufichue siku ya leo chochote kile kinachonitesa. Kwa nini nakuja kulala na wanaume usiku wa manane? Mungu, ninaomba rehema, naomba unisaidie ukafichue. E Bwana, ninakuomba ukafichue, ukafichue chochote ambacho kimejificha. Raba shanta raba koria masaya, ambacho kimejificha juu ya familia yangu, ambacho kimejificha juu ya watoto wangu, ambacho kimejificha juu yangu mimi mwenyewe. Hiyo roho yote ambayo imejificha, hizo mizimu ambayo zimejificha, hizo waganga ambazo wamejificha, ambao wananitesa mimi, e Bwana, ninaomba Bwana Yesu, kwa rehema zako nipe neema ya kufichua. Acha wakafichuliwe kokote waliposimama, kokote ambapo wamejificha, tunaachilia upako kufichua. Piga makofi yako uombe kwa kumaanisha. Fichua, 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 fichua. Peleka moto kwenye bahari, peleka moto kwenye mizimu, peleka moto, peleka moto. Omba kwa kumaanisha dakika chache hizi, mwambie Mungu fichua, fichua. Nimechoka kukaa muda mrefu kwenye biashara hii ambapo siwezi kupanda. Nimechoka e Bwana, nimechoka roho ya kukataliwa. Yakini kuna roho ambayo ipo Mungu imejificha, mimi sijui. Baba, ninakuomba siku ya leo ukafichue kwenye siri, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, ukafichue mawakala na maajenti wote ambao Mungu amejificha kinyume na mimi, ambao wanakuja kama marafiki, kumbe ni mawakala kuja kuharibu maisha yangu, kumbe ya kupindisha maisha yangu. Yesu Kristo, ninakuomba ukafichue e Bwana, peleka upako kufichua. Mwambie Mungu akafichue, akafichue huo ugonjwa, chanzo cha ugonjwa wako kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu fichua leo chochote ambacho kimejificha juu ya mwili wangu, huu ugonjwa ambao unaumwa, e Bwana, ninaomba Mungu ukafichue chanzo chake ambacho kinanitesa. E Bwana, nimetumia dawa nyingi ya tosha, ninakuomba Baba ukafichue chanzo. Ninajua nikijua chanzo nitapona, nikijua chanzo nitakuwa huru. Raba seketa ya makori ya Masaya, mwambie Bwana ninakuomba ufichue, fichua leo e Mfalme, ninaomba ufichue, ninaachilia nguvu ya kufichua kutoka upande wa baba yangu, upande wa mama yangu. Baba ukafichue chochote kile ambacho kimening'ang'ania miaka mingi. E Bwana, ninakuomba ukanifichue huyo mchawi anayeniloga kila siku, huyo mchawi ambaye analonga watoto wangu kila siku, huyo mchawi anayekuja kunilisha ndotoni kila siku, huyo mchawi anakuja kunichoma usiku. Mungu ninakuomba umfichue, anayekuja kama nyoka, anayekuja kama mbwa, anayekuja kama mjusi, ambaye anakuja kwa kivuli cha mtu, e Bwana, ambaye mimi simjui, ninakuomba Baba ukamfichue. Raba seketa ya makori ya masayo shanta raba kori ya masaka shentere bakori ya masikia. Bwana fichua, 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 fichua. Sijaona watu wenye hasira. Roho Mtakatifu, mwambie Mungu nimechoka, e Baba, nimechoka, mfalme wa falme, ninakuomba leo kupitia neno lako linavyosema katika Luka 12 mstari wa 2, hakuna neno linaloweza kustirika lisiloweza kujulikana. Bwana, likafichuliwe chote ambacho kisichoweza kujulikana, ambacho mimi Mungu sikijui, ambacho baba yangu na mama yangu alikifanya, ambacho kinaingia maagano kinyume na maisha yangu. E Bwana, ninakuomba mfalme, Bwana ninakuomba Mungu wa mbinguni, kwa rehema zako ukafichue usiku wa leo, ukafichue e Baba chochote ambacho kimejificha juu ya taifa hili, juu ya mji wa Mbezi Msakuzi, juu ya mji wa Mbezi Makoko, kwa rehema zako e mfalme ukafichue e Baba chochote Kinachoishi ndani ya tumbo langu. Rabakoria masaka ya mama, mwambie Mungu, ninakuomba ufichue, ninaomba ufichue siku ya leo, ninaomba ufichue siku ya leo, kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo miguu, iwe ugonjwa wa kansa, uwe ni ugonjwa wote aini, uwe ni ugonjwa wote wa figo ambao adui ameupanda ndani yako, anategea siku na majira yake aliyopanga ili uweze kulala kitandani. Mwambie Mungu, nakataa leo, ninaomba huo ugonjwa ambao unanitesa ufichuliwe leo na ukamate moto, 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 na ufichuliwe leo na ukamate moto, ufichuliwe leo na ukamate moto, ufichuliwe leo na ukamate moto. Rabaseketa ya mahaya shanta rabakoria masaya rakoseketa ya makoria rabashenta rabakota rakosaka ya bahando shanta rabakoria masaya rikoseketa rabakoria shentere babasika rabakoria ropokoria masaka ya mahanta. Hiyo imefichwa kwenye bahari, Bwana nafukua chochote ambacho kimejificha leo nafukua. Huyo mtu anayekuja kama kimvuli namfichua, anayekuja kama kiwiliwili bila kichwa namfichua, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Wewe ni mwanamke au mwanaume anaishi amekufa, Bwana ninaruhusu nguvu yako na moto wako, ninaruhusu upako wako kufichua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Piga makofi yako, omba kwa hasira, ukijua chanzo wewe utakuwa huru. Mwambie Mungu, inatosha mahali hapa nilipo. Rakaseketa ya mahanta rapokoria masaka ya mahaya shentere babakoria masaya. Bwana ninakuomba kwa rehema zako leo ukafichue chochote ambacho kimejificha. Rapokoria maseketa ya mahanta. Omba, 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 omba. Omba upako kufichua wewe. Angalia maisha yako yanavyopanda na kushuka. Angalia aibu unayopata wewe kwenye maisha yako. Angalia aibu unayoipata wewe kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu, leo usinipite. Ninaomba leo rehema zako ukafichue chochote ambacho kimejificha. Baba, nimechoka kusema vibaya. Bwana, nimechoka kupanda na kushuka. Bwana, nimechoka. Yesu nihurumie. Ninaomba ukanipe pumziko leo, e Baba. Ninakuomba Jehova Elishadai, ukafichue leo kwa rehema zako kila roho ambayo inafanya kazi kwenye familia zetu. Watoto waga hatuelewi, au mtoto wa kwanza anakuwa kichaa, au mtoto wa mwisho anakuwa mwehu. Mungu, ninaomba unihurumie leo, ukaachilie upako wa kufichua leo. Fichua Baba, fichua chochote ambacho adui anachonitesa mimi sikijui. Masia rakasikata ya bahaya shantarabakoria masaya rikoseketa ya bakoria masia. Omba, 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 mwambie Mungu wa madhabahu ya Pam Church, leo nimekukimbilia wewe nisiaibike. Ninaomba Baba ukafichue chochote ambacho adui amenitegea njiani, chochote ambacho adui ametegea mwezi wa 12. Bwana, ninakuomba ukafichue leo, fichua, fichua, fichua. Iwe ni roho ya mauti ambayo imepangwa juu ya mume wangu, iwe ni roho ya ajali, iwe ni roho yote ile ya adui ambayo anakualeta kama visasi. Mungu, ninakuomba ukafichue usiku wa manane, ukafichue ninapokuwa natembea, ukafichue ninapokuwa nimelala, ukafichue Bwana, ukafichue niweze kuona katika damu na nyama yote yanayonitesa, e Bwana, aliyewapa mabaya juu yangu, ambaye anatamani mabaya nipate, ambaye anatamani mabaya nifike. Mungu, ninakusihi kwa rehema zako, ninafichua upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, e Bwana, kutoka kule Tabora na Mwanza, kutoka Shinyanga na Bukoba. Bwana, ninaachilia moto, ninaachilia moto kule kijijini kwetu, kila roho ambayo imejificha, e Bwana, ambayo sijui ni nini kinanisumbua, lakini kuna muda nakosa amani, lakini kuna muda nakata tamaa, lakini kuna muda najuta. Oh Yesu nisaidie. Lakini kuna mtu ambaye ananiloga mimi sijui. Bwana, ninaomba kwa rehema zako ukafichue, ukafichue raba seketa ya mahanta
Achia moto.
shadabadabakaya
Achia moto. Achia moto.
shantara baba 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 baba. Omba, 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 omba kwa hasira, peleka moto wewe, peleka moto wewe, mwambie shetani leo inatosha, inatosha kunitesa leo, inatosha.
Oh, kunipeleka baharini inatosha. Oh, kunitembeza kwenye maji inatosha. Oh, kunitembeza kwenye milima inatosha. Kunitembeza kwenye giza nene inatosha. Leo nuru inaingia kwenye maisha yangu. Leo nuru inaingia kwenye maisha yangu. Leo ninajua yote ambayo umeyaficha. Leo lazima ufichue kwa moto, kwa lazima. Rakosikata ya bakaya. Ninaruhusu nguvu ya Mungu ikufichue kokote ulipojificha wewe. Ninakufichua wakala wa kuzimu wewe, ambao unasimama kinyume na kanisa lako la Palm Church, ambao unasimama kinyume na kanisa hili, Bwana, wewe wakala agent ambao unaloga watu, ambao unaweka michanganyo juu ya mji wa Mbezi Msakuzi, juu ya mji wa Mbezi Makoko. Wewe mchawi ambao unakuja kama mtu mwema, unakuja kama rafiki, unakuja kama jirani mwema, kumbe ni agent wewe, umejificha miaka mingi. Leo ninakufichua Bwana, ninakufichua kwa jina la Yesu. Ile vazi ambayo walivalisha la utukufu wa Mungu, kumbe wakala wa kuzimu wewe, ninakuvua hilo vazi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninakufichua kwa jina la Yesu, ninakufichua leo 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 kwa jina la Yesu, ninakufunua leo kwa jina la Yesu, ninakufunua leo kwa jina la Yesu. Mfunue mchawi huyo, mfunue mchawi huyo, usimwache akutoroke. Mwambie leo nimekukamata kwenye 18 za Mungu, leo hautatoka leo. Leo ninakufichua leo, leo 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 nakufichua wewe pamoja na mawakala zako. Rakasakata shantarababa rokosaka rokosika shentarabakoria ropokoria. Yatosha kutesa watoto wa Mungu, yatosha kuwafanya watoto wa Mungu kuwa misukuri. Yatosha, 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 yatosha. Rabababababa rakasakata ya mahata. Mwambie Mungu leo ninakuomba kwa rehema zako Baba, fichua, fichua Yesu, fichua, fichua, fichua. E Baba, ninaomba upako wako kufichua, ukafichua chochote ambacho kimezikwa kwenye ardhi kinyume na mpango wa Mungu, chochote kimewekwa kwenye anga kwa jina la Yesu Kristo, kilichowekwa kwenye chumba changu, kilichowekwa kwenye mlango wangu, ninaoingia ofisini, ninaoingia nyumbani, Bwana fichua, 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 fichua kwa jina la Yesu Kristo, fichua. Kasirika, kasirika, adui amekutesa muda mrefu. Oh, mwambie leo ni mwisho. Umejificha muda mrefu wewe, unakuja kuniloga mimi. Chochote ulichopanda maishani mwangu leo ninakifichua, leo ni mwisho. Asitaingia nacho 2026 kwa jina la Yesu Kristo, ambapo umeniwekea mipaka kwenye ulimwengu wa roho, leo nakufichua, ninafichua, nafichua kazi zenu shetani ambazo mmepanga juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu, juu ya afya yangu, leo nafichua. Omba, omba, piga makofi wewe, omba, omba, omba kwa hasira, fichua, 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 kwa moto, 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 kwa moto. Fichua, fichua kwa jina la Yesu. Rosa gada ya mahanta rabakaya shenta rabababa seketa ya bakoya. Fichua oloba wa kipepo, fichua wezi wa kipepo ambao wameandaliwa na shetani kuja kukurudisha nyuma, kukuua. Fichua, fichua, fichua aliyokuja na bastola, aliyokuja na mkuki, aliyekuja na kisu, aliyekuja na panga, mfichue na akamate moto, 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 mfichue na akamate moto. Rabababababa shanta rakasekata ya bahaya shadabababababasaya ragada ya bababasika rapokota ya mahanta ragada ya baseketa ya mahaya sheteteteketa ya bahanta rapapakata ya bakoria rakoshanta rababasia rapokoria maseketa ya bahata shenta rababasikeria mahanta shenta rabababasika ropokoria masaka ya bahanta ropokoria maseketa ya bakoria shanta rababababasika. Walipofukia utukufu wako, walipofukia nyota zako, mwambie Mungu karama zako, peleka moto baharini, peleka moto milimani, peleka moto visiwani, peleka moto vijijini. Waliposhikilia utukufu wako, peleka moto kwenye maduka ambao watu wanatumia nyota zako, peleka moto, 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 moto. Walipoficha akili za watoto wako, walipoficha utukufu wa watoto wako, peleka moto, moto. Mwambie Mungu hapa mchache, ukafichue akili za watoto wangu, fichua afya ya watoto wangu, kokote walipofukiwa, kokote waliposhikiliwa, kokote walipofungwa, Mungu afichue. E Bwana, ninaomba upako wa kufichua siku ya leo Baba, ninaomba Jehova ukafichue kokote waliposhikilia mali zangu, utajiri wangu, mume wangu mtarajiwa, raba seketa ya makoria, watoto wangu e Bwana, walipofichwa, Mungu wa mbinguni, acha wakafichuliwe leo Baba. Rababa seketa ya mahanta shanta rababa koria masaya shadabadaka ya mahada rababaka ya mahando shanda rababa koria. Mwambie Mungu fichua leo, leo najua uko hapa. Mwambie Mungu achilie upako wa kufichua kokote mume wangu alipofichwa, kokote mume wangu anapotumikishwa, kokote mume wangu nyota zake zinapotumika, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, fichua, fichua leo mfalme, fichua leo Masia, fichua leo Mesaya. Rabashada bakaya rapaseketa ya Masia rabababakata ya bakoria jada rababa sekeria Masaya shata rababababasaya rapokoria masaka ya mahanto shetere babakoria Masia shanta rababakoria masika ropokoria masaka shada bakaya rapokoria masia rababashando rapakoria rakasaya robokoria. Palm Church, Palm Church.
Madhabahu ya Mungu aliye hai.
Mungu ameenda kufichua yote ambayo shetani alikuwa amekufunga katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini mchapie Yesu makofi. Kama unaamini kuna kitu kimetokea, mpigie Yesu makofi. Ukiomba kwa kumaanisha, utaona kuna vitu vimebadilika. Amina. Na nakuhakikishia kuanzia leo adui zako utawaona live. Kokote ulipokuwa wamekufunga miaka mingi, utajiona uko hapo. Usione tu ni ndoto ya kawaida. Yakini unaweza usiote, lakini ukapata maono. Amina.
Amen.
Kwamba uko mahali fulani umekaa kijijini kwenu. Omba, Mungu amekuonyesha chanzo. Amina. Hapo ndo kuna baraka zako ambazo adui amezishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Bwana Yesu makofi. Dada njoo. Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Yesu anakupenda. Unaitwa nani? Sharifa. Okay. Niangalie.
Unaotaga mara nyingi sana unaogelea.
Ndio. Ndio.
Unaota unaogelea sana.
Ndio.
Napenda kuogelea. Haupendi?
Ndio.
Na unaotaga unanyonyesha.
Ndio.
Unanyonyesha kwenye ndoto. Katika ulimwengu wa roho umeolewa kule. Wewe ni mke wa mtu, umezalishwa kule, umeolewa na kuzalishwa. Ila Mungu anaenda kukufungua leo. Na kuna jini mahaba anakuja kulala na wewe usiku. Ndio. Mwambie Yesu nifungue leo. Usione aibu, leo ni siku yako kufunguliwa. Sawa eh? Yesu anakupenda, anakupenda sana sana sana. Ila Mungu ananiambia kuna marafiki ambao sio sahihi kwako. Nao. Uko unaishi wapi? Unaishi wapi?
Naishi hapa Mbezi.
Hapa Mbezi.
Ndio.
Zamani ulikuwa unaishi wapi?
Kigamboni.
Kigamboni.
Ndio.
Mlikuwa mna marafiki fulani hivi ambao unawajua.
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Walikuwa sio watu wazuri kwako. Walikuwa sio watu wazuri. Najua mtu mzuri hawezi kupeleka kwenye njia mbaya. Si ndio?
Ndio.
Wana mambo fulani hivi kama umalaya fulani hivi. Ni kweli?
Ndio.
Ongea kwenye mic kama ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Au marafiki Mungu anasema wachane nao. Sawa eh?
Sawa.
Watakupeleka kwenye njia mbaya. Na wewe Mungu anakupenda. Sawa Sharifa?
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Leo umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi maisha yako. Maisha mapya yataanza kwako. Na utaona vitu vingi vinafunguliwa.
Mm.
Umenielewa eh? Uko tayari wewe jini tumuue au unampenda?
Hapana.
Haumpendi?
Ndio.
Kwa sababu akija kufanya kitu na wewe unakuwa una hasira sana.
Mm.
Kiamka unakuwa una hasira, unanung'unika, kwa nini imetokea hivi? Kwa nini imekuwa hivi?
Mm.
Leo naenda kukuachia katika jina la Yesu. Mchapie Bwana Yesu makofi. Nao watoto wote waliozalishwa nao tunawachinja wote katika jina la Yesu, watakufa wote. Na wakati wa Mungu ukifika kuolewa, utaolewa na hakuna atakayezuia, kwa sababu jini mahaba huwa linafunga baraka, zinaleta uchonganishi, zinaleta aibu. Linaweza likaja hata mchana. Jini mahaba sio jini zuri. Inaweza kukuchonganisha na watu, ndugu zako, na watu wawili kukusaidia, wachumba, ukajikuta uko peke yako. Leo Yesu Kristo tayari umeshampokea, ameshakuwa Bwana Mwokozi kwako, atakusaidia hii vita. Na kuanzia leo jini mahaba hatakuja kukugusa tena. Kama unaamini mchapie Yesu makofi. Wewe unanisikiliza. Kwa ni mtoto wa kwanza ni wa kike?
Ndio.
Wa kike.
Ndio.
Yuko?
Yupo
Eh?
Tanga.
Yuko Tanga. Okay. Debora ni ndugu yako au rafiki yako?
Rafiki yangu.
Okay. Anakupenda rafiki yako. Kila siku akija hapa natamani aje afungue. Leo ni siku yako katika jina la Yesu.
Mm.
Na upako wa kufichua utaenda na wewe leo.
Mm.
Mungu ataenda kufichua chochote ambacho kinakusumbua. Mungu atakuonyesha.
Mm.
Kuna vitu vingi Mungu atakuonyesha kwenye ndoto. Kwa utakachokiona uje useme, uje uniambie, uje unaona nini. Sawa, itakusaidia. Nyosha mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina Mungu kwa ajili ya leo nawakataa
Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Leo nawakataa au majini mahaba wa kike na wa kiume wanaokuja kufanya mapenzi na mimi usiku wa manane.
wa kike na wa kiume wanaokuja kufanya leo nakukataa, navua pete zako,
Leo ninakukataa. Ninavua pete zako. Vua. Vua pete yake hapo. Sema navua pete yako.
navua pete yako,
Na huko. Sema navua pete zako.
navua pete zako,
Na kushoto mguu. Kidole cha mwisho cha kati. Ehe.
navua pete zako, navua pete zako
Na huko. Katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
katika jina
Ninaziamuru zikamate moto. Na shanga zako zote.
na shanga zako zote
Shanga zako zote tunazivua kwa jina la Yesu.
nazivua katika damu ya
Kwa damu ya Yesu. Hizo shanga za kiovu tunaziamuru zikamate moto.
naziamuru zikamate
Sema naamuru zikamate moto katika jina la Yesu.
Naamuru zikamate moto katika jina la Yesu.
Nao watoto ulionizalisha kuzimu, ninaua mtoto wa kwanza, ninaua mtoto wa pili, ninaua mtoto wa tatu, ninaua mtoto wa nne, ninaua mtoto wa tano, ninaua mtoto wa sita, ninaua mtoto wa saba, katika jina la Yesu.
Nao ulionizalisha naua mtoto wa kwanza, naua mtoto wa pili, naua mtoto wa naua mtoto wa naua mtoto wa tano, naua naua mtoto wa katika jina la Yesu.
Nyamaza. Bwana Yesu, asante juu ya Sharifa. Uko tayari kubadilisha jina? Eh? Eh?
Ndiyo, ndiyo,
Uko tayari? Na utalitumia hilo jina kuanzia leo?
ndiyo.
Sawa. Tuendelee kuomba. Itatokea hapo, Mungu ataniambia nikuite nani. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru juu ya mtoto wako ambao umemleta mahali hapa siku ya leo. Ninasema asante kwa sababu amekupokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ninakuomba kuanzia leo, Mungu ukamlinde, ukamtetee, ukampiganie. Bwana, ninamtoa baharini, ninamtoa ziwani, ninaita jina lake Sharifa katika jina la Yesu. Ninaita nafsi yake huyo Sharifu aliyomuoa katika ulimwengu wa roho, tunamteketeza katika jina la Yesu. Hilo jini Sharifu, mwachie Sharifa katika jina la Yesu, mwachie kwa moto na kwa damu ya Yesu. Ninaachia moto, mwachie mara moja. Ndoa yenu ninaivunja leo katika jina la Yesu. Ninamtoa huko ziwani, namtoa huko baharini, ninamtoa huko Tanga, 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 mlipoficha nyota yake huko Tanga. Ninamuita Sharifa, Sharifu, Sharifu, Sharifa kwa jina la Yesu. Huyo Sharifa kamate moto, ninamweka mbali na Sharifa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo Sharifa ataitwa Ana. Chapie Bwana Yesu makofi. Ataitwa Ana na itamwisha katika ulimwengu wa roho. Kuanzia leo jina la Sharifa ninalifuta katika ulimwengu wa roho. Ataitwa Ana katika jina la Yesu. Sema amina. Amen. Niangalie. Jina lako ni la nani? Jina lako ulipewa na nani?
Nilikuwa na wazazi.
La wazazi au jarisi kokote?
Ndiyo, ndiyo,
Sio la bibi, sio la shangazi, ni mama yako amekupa tu.
ndiyo,
Sawa. Ninaona katika Mungu wa roho alifungishwa ndoa na Sharifa, Sharifu. Sawa. Lakini hiyo ndoa imevunjwa leo.
ndiyo.
Hata kama kuone, endelea kuja kanisani. Sawa. Mungu anakupenda na sisi tunakupenda. Kama unajua Yesu Kristo anampenda huyu binti, mchapie Yesu makofi. Mtu mmoja akiokoka mbinguni kuna nini? Kuna sherehe. Amina. Tunakupenda. Karibu sana. Ana, anaitwa Ana. Amina. Ana haitwi tena Shari, anaitwa Ana. Mlipenda? Utaanza kuona mabadiliko yanaanza kutokea. Sawa eh? Anaitwa Ana. Ana. Kwa mtu akamuona usimuite Shari mwisho. Ana. Na katika ulimwengu wa roho tayari imeshaandikwa Ana. Iko hivyo. Sawa. Yesu anakupenda na utamtumikia Mungu. Kuna vitu vingi unaotaga vinatokea. Ukiota vinatoka. Unaviona. Si ndio? Mungu anakupenda. Karibu Palm Church. Amina. Unaniogopa? Kumbatie mama. Au nipende? Sio utakuwa unakuja? Mchapie Yesu makofi wewe. Mwenye shuhuda aje mshukuru Mungu hapa. Nini Mungu amekufanyia madhabahu Palm Church? Hata ukiwa na kidogo karibu. Tangu umefika hapa unaona kuna nini kimebadilika. Karibu sana.
Palm Church.
Madhabahu ya Mungu aliye hai.
Kwa majina naitwa King David, natokea Mbezi Msakuzi. Na shuhuda moja, nilikuwa ninaumwa mkono, sasa hivi nimepona. Mungu wa Palm Church ameniponya. Asanteni.
Amen. Mchapie Yesu makofi. Amina. Mimi watoto wangu wanajuaga hata kitu kidogo wakiumwa, hata kidole hiki, hata kijikwaa, hata kucha ikitoa damu. Amina. Akipona anajua ni Mungu. Amina.
Hajui kama ni dawa, ni Mungu amefanya. Mchapie Yesu makofi. Amina. Ehe. Kesho tuna maombi, pia kuna darasa la watendakazi Alhamisi. Njoo. Njoo upate maarifa. Amina. Kuna kitu ambacho ukijui, lakini kupitia mafundisho utajua vitu vingi. Kuna mtumishi wa Mungu pale Pastor Kevin atatufundisha. Kumtumikia Mungu bila maarifa ni kama vile unatembea kipofu, huoni chochote. Sawa? Natamani tujue kwamba ukiokoka kuna vita gani inainuka. Kama unamtumikia Mungu kuna vita gani inainuka na unahitajika ufanye nini? Unaikabili vipi hiyo vita? Sio kwamba umeokoka vita haiji, vita itakuja, lakini isikushinde. Wewe ndio
Uishinde.
Chapie Bwana Yesu makofi. Inuka. Sema katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu niliyoshiriki muda na wakati huu. Baba, ninaomba uponyaji wako juu ya maisha yangu. Ninaomba ulinzi wako juu ya maisha yangu. Yesu Kristo, ukanilinde, ukanitunze, ukanisaidie mwezi huu wa 12 ninapoingia mwaka 2026. Baba, niwe mzima. Achilia damu yako ikawe ulinzi juu ya familia yangu, juu ya kila kitu kinachonihusu, e Bwana. Asante Baba, maana utanisaidia na kunitetea na kunipigania. Amen. Chapie Yesu makofi. Sema katika jina la Yesu. Ee Mungu wa madhabahu hii, ninafunga roho za visasi, mashambulizi, malipizi nazoinuka na kunifuatilia. Hizo roho ninazifunga na kuziseta kuzimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hizo roho hazitaniona, hazitaona maisha yangu. Ninazipiga upofu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, achilia damu ya Yesu ikanilinde ninapotoka hapa na kuelekea nyumbani. Bwana Yesu, ukanisaidie, ukanitetee katika jina la Yesu. Ukili Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili itatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Neema Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Damu ya Yesu mara saba. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ulinzi na kibali kichwani kwangu, ulinzi na kibali kichwani kwangu, mkononi mwangu na mguuni kwangu. Ulinzi na kibali kichwani kwangu, mkononi mwangu na mguuni kwangu. Ulinzi na kibali kichwani kwangu, mkononi mwangu na mguuni kwangu. Tembea na Yesu.